Nasema ni teammates na hard working. Hard working, ukiwa na hard working kila kitu itakuwa poa, na mkicommunicate na team na mwork na team, ndio kwa maana nafunga mabao. Leo sijafanikiwa kufunga, but next game I hope so nitapata mabao zingine.
Wakati unakuja Simba uliweka nadhiri hiyo kwamba nahitaji kuwa mfungaji bora?
Nilikuwa nishaweka kwa makoch juu niliwaambia nataka kuwa top scorer.
Nieleze namna ambavyo unaisikia Simba Queen kabla hujaja na namna ambavyo ulivyokuja, walivyokupokea, unajisikiaje?
Kabla sijakuja Simba Queens nilikuwa nasikia tu Simba Queens timu nzuri, timu nzuri, but nikasema one day nitakuja kujionea mwenyewe. Mi sasa ndio niko Simba Queens, walinipokea vizuri. Kila mtu tunapendana, teammates, upande wa macoach, hakuna chuki.
Namna ambavyo ligi unavyoiona tofauti na ligi ambayo ulikuwa umetoka ni tofauti
Huku kila mtu anataka anaitaka, si kama penye nilitoka. Kila mtu anataka cup akiona iko karibu, kila mtu anataka ashinde.
kwa namna ushindani unaozungumziaje?
Ushindani kila mtu niseme kama JKT wanataka ushindi, sisi tunataka ushindi, kuna Fountain inataka ishinde, hakuna timu yenye inataka kulose.
Kipindi ambacho unacheza mashindano ya CECAFA ndipo ambapo Simba Queen walikuona wakakusajili. Wakati unakuja Simba Queen kulikuwa na washambuliaji ambao ni wazuri kwenye ufungaji. Nieleze namna ambavyo ulikuwa ukifikiria namna kuja kusaini Simba Queen, lakini pia namna ambavyo ulikuwa ukiwafikiria washambuliaji waliokuwa Simba Queen.
Nikicheza CECAFA na Simba Queens walinionea kama niko huku national team. Nikicheza 2019 nikichezea national team, manager akanitafuta nikamwambia bado niko shule, nilikuwa bado niko form 3. Nikamwambia nikimaliza shule nitakuja huku next game. Nikawa nimemaliza shule nikachezea Vihiga Queens. Tukacheza nao CECAFA nikakuwa top scorer. But niliona kuna wachezaji wazuri huku, but kabla sijataka kuja huku nikapata timu ya England, nikapata timu kutoka Turkey inaitwa Karagümrük. Ikabidi nimeenda hiyo kwanza juu huko nilisign 3 months. So vile nimekuwa home nikitulia nikitrain mwenyewe, manager akanitafuta nikamwambia nitakuja. But nilikuja nikijua kuna mastriker wazuri, but ilikuwa nikuje tufanye competition now.
Tuzungumzie Opa, namna alivyokupokea alikuwa ndio nembo ya Simba, ameondoka, viatu vyake wamekukabidhi wewe, vimekaaje kwenye mguu wako?
Nitaendelea kukaa nazo na sitamwangusha.
Huo unazungumza naye?
Huwa nazungumza naye mara moja moja.
Huwa nini anataka na anachokwambia?
Tufanye bidii na nisiachilie kiatu.
Sawa, una nini la kuambia mashabiki wa Simba na wachezaji wenzako?
Waendelee kusupport na tutawafurahisha. Kila game tutawin.
Sawa, una chochote cha kutuma salamu?
Naweza salimia wazazi wangu nyumbani juu wao ndio kila kitu kwangu.
Bwana, asante.
Karibu.